DIAMOND Platnumz ameendelea kuthibitishia mashabiki kile ambacho wamekuwa wakikihoji kati yake na ZUCHU kwamba wawili hawa ni wapenzi, kutokana na story ambazo zimekuwa zikiendelea kutoka katika mitandao na zile video ambazo zilionekana wakitoka Hayati kula bata kipindi kile cha na mwaka mpya. Sasa siku ya leo amemposti ZUCHU kupitia Insta story yake na kuandika kwamba amemisi, jambo ambalo limezua gumzo sana katika mitandao mpaka Juma Lokole mwenyewe amekosa cha kusema. Anasema vipi tena, kumbe hili jambo ni serious kiasi hicho. Sasa DIAMOND Platnumz ameposti kivideo fulani ambacho ZUCHU alikuwa akicheza akiimba wimbo wake ambao ameshirikishwa na Rayvanny unaitwa I Miss You. DIAMOND Platnumz akaposti video ile kupitia Insta story yake na akaandika pale I miss you. Sasa kilichoandikwa si tu kwamba lile neno I miss you ndo limechanganya watu, ameandika I miss you akamtagi ZUCHU, then akaweka kuna kile kiimoji kama cha kusikitika fulani hivi, yani kwamba unajua nimekumisi afu unaweka kama kamkono fulani hivi kama mtu anapokuwa anakuona. Kwa hiyo watu wakasema ilitosha tu kuweza kusupport labda hiyo ngoma, kumweka hapo ZUCHU akaonekana umemiss, lakini mpaka unaweka kabisa na hiyo kiimoji, yani tujue ndo uko serious kabisa umemiss ZUCHU. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo watu wakaendelea kupigia mstari kwamba wawili hawa ni wapenzi na yaweza kuwa kweli amemisi, sio tu vile kwenye wimbo kama watu ambao wamekuwa wakichukulia, lakini hapana, yaweza kuwa ni kweli amemisi, kwa sababu taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend katika mitandao wanasema kwamba wawili hawa ni wapenzi kabisa seriously, na ndio maana wanasema kwamba ZUCHU amekuwa akikosana na Aaliyah, hawapatani kwa sasa. Lakini pia inasemekana kwamba Bi Khadija amefanya mambo yake kwamba mtoto wake aolewe na Simba, na wengine wakawa wanasema kwamba inasemekana Bi Khadija na Mama Dangote kuna kama kutokuelewana fulani hivi, ingawa ni story ambazo zimekuwa ni tetesi kwamba amemisi, amemkumbuka. Sasa huyo si ni simu moja tu unampigia anafika hapo magetoni Mbezi Beach. Yaani watu wana maneno jamani. Eti ZUCHU ni simu moja tu, DIAMOND Platnumz akiinua simu ZUCHU na kuomba nyumbani Mbezi, tayari alishafika. Sema si unajua tena maneno ya watu siku zote yanakuwepo. Lakini niliona alichokiandika kaka yake na DIAMOND Platnumz ambaye ni Romy Jons, yeye ni kama vile alitia chumvi kutokana na kile ambacho DIAMOND Platnumz amekiposti. Alienda aka screenshot kile alichoposti DIAMOND Platnumz na kuandika kwamba msanii DIAMOND Platnumz toka nchini Tanzania atumie kipande cha msanii wa kike wa nchini humo kuwapa promotion wasanii hao toka Tanzania na kuandika neno I miss you, huku akiongezea na kikatuni cha kusikitika kama ishara ya kitu ambacho amekimisi sana. I miss you Rayvanny featuring ZUCHU available everywhere. Imeandikwa na Romeo George wa Wasafi Media. Akawa ameandika vile, ni kama vile kuna kiutani fulani hivi amekiweka, lakini wanasema siku zote kwenye utani huwa kuna ukweli Na hata mtu akiwa anakutania sana, shika yale maneno yake, kuna ukweli ndani yake, anakuwa anakufikishia. Ah, wewe naye umekonda, ni ukweli umekonda, hakutania, anakuambia ukweli, unajua. Wewe naye umenenepa sana, umekuwa mbaya. Achana na neno umenenepa sana, chukua ile umekuwa mbaya, ni kweli, unajua. Sasa kwenye utani siku zote huwa pana ukweli sana. Kwa hiyo hata hichi ambacho amekiandika Romy, watu wanasema ni utani kwamba ni kama promotion ya kupromote ngoma ya Rayvanny pamoja na ZUCHU, lakini pana ukweli ndani yake, ni kweli kabisa. Ni wimbo ambao watu wengi sana wameupenda toka ulipotoka siku mbili zilizopita, na hata mashairi yake yameonekana kupendwa na watu wengi sana, jinsi ambavyo ZUCHU ameyapangilia. Yani ni mashairi fulani hivi, yani kama kuna mtu anakazana kwamba amekumisi, unaweza kumueleza yale maneno, kwa sababu ni jinsi ambavyo wimbo ulivyo, ni kama Rayvanny amemiss mwanamke fulani hivi, alafu yule mwanamke anamkumbushia vitu ambavyo vilitokea nyuma na anakuwa hamtaki kabisa. Na inasemekana kwamba ni dedication song kwenda kwa Fahyma. Rayvanny anatamani kurudi kwa mzazi mwenzie, anasema amemisi. Ni kama vile Fahyma amekaza hivi. Kweli tuulizane maswali, Fahyma anaweza kumkazia Rayvanny kweli? Hatujui, wacha tuone. Mashairi ya ZUCHU yamependwa na watu wengi sana kutokana na kile ambacho alikiimba. Nakwambia, alisema Selegogo, penzi ni kama mmea, hauchepui muhogo pale pasipo mbolea. We vilikushinda vidogo hata vya kunitetea, vikaondoka vifijo, nderemo zikapotea. Yaani wimbo fulani hivi ukiusikiliza kuna kama kuna kaladha fulani hivi kanapatikana, lakini si wimbo wa kubembelezana wa nini, ni kama vile kuna jamaa alikutesa sana, afu mwisho wa siku anajileta, unamwambia penzi ni kama mmea, ulishindwa hata kuliwekea mbolea, sasa hivi halijachipua, unarudi tena kufanya nini? Ni kipi kimekurejesha wewe? Kwa hiyo ni wimbo fulani mzuri sana, lakini turejee katika kile ambacho DIAMOND Platnumz amekiposti kwamba amemisi sana ZUCHU. Watu wanasema umemisi vitu vya Kizanzibari. Drop comment yako katika hili alafu tutapita nayo.